But ikishatendeka ishatendeka, ikishafanyika ishafanyika. Ulioa bibi, na unajua mkipo ukioa wewe mke Munai, ulisema kwamba umeoa msaidizi wa familia yako.
Yes.
And you know most of the time wanaume wengi pia kuna asilimia kubwa ambao huwa wana consult wake zao kwa maybe masala ambayo ya kujenga nyumba, ya kujenga familia, Munai.
Yes.
And then again unapata kuna wale ambao huwa wanajifanya vichwa ngumu, wanaenda tu anafanya mambo yake. Akiharibika kule nje, mambo yakiharibika, anarudi nyumbani na aibu.
Yes.
Unaelewa? Na kuna wengi ambao huwa wanafanya mambo kisirisiri mpaka wanakuja wanaweka hata familia kwa shida nyingi sana. Sasa hapa kuna jamaa ambaye ana hasira. Kuna shamba ambao walinunua kama familia. Na najua kuna sehemu nyingi sana ambapo siku hizi kama mwanamume wa nyumba ukitaka kununua shamba, ukisha kuuza shamba, unaenda na mke wako kwa chief.
Yes.
Na hata huyu mnunuzi huwa anataka confirm kwamba kama mke wako mumeelewana muuze hii shamba.
Yes.
Na kama watoto ni wakubwa, hata kama watoto wanakuwa consulted if it's ancestral land, kama pia wako in the know kwamba hii shamba inauzwa.
Yes.
Jamaa anataka kuuza shamba, mke amesema kwamba hauzi hiyo shamba.
Mke amekataa.
Amekataa.
Sasa Tina, unajua Tina inategemea na ile situation niko Tina, kama shamba ni yangu na niko msoto.
Munai, ni ya swali, unajua ingekuwa ati wewe unaishi peke yako, wewe ni bachelor, utasema kwamba shamba ni yangu.
Shamba tutaiwacha hapo kwa hii dunia, lazima niuze. Unajua Tina, ndio umeoa lakini utapata
Siku hizi hata watu wengi hawanunuangi kwa shamba kwa mwanamume peke yake, Munai. Wanataka kujua wewe uko na mke, uko na watoto. I want mke aje.
Isikuwe tena shida baadaye. Ai, lakini kama mimi kama
Mke aje aconfirm kuwa hii shamba it's a family land, it's being sold. Mke anasema kwamba hii hatuuzi. In fact mke alimuuliza na ukikufa mimi na watoto wako tutakaa wapi?
naka naona hawa anapanga kumaliza. Eh? Hawa anapanga kumaliza.
Eh?
Ai.
Alimuuliza na ukikufa mimi na watoto wako tutakaa wapi?
Na namwambia mzee naenda kwanza. Mambo kama tena kwanza, kama ni mimi nilinunua hiyo shamba kivyangu Tina, na niko msoto, niko right ya kuuza.
Hauna right ya kuuza Munai, sheria za Kenya by the way.
Ni yangu, nilinunua kivyangu.
Nakwambia hauna right. Wewe mara ngapi mimi nakwambia hizi vitu Munai.
Hatukununua na wewe. Mimi ni mtu niko na mashamba mingi sana Tina, mambo za mashamba usiniulize.
Unajua hii dunia mwanamume ananga haki.
Na nilinunua kivyangu.
Wacha vita, unapigana na nani hapa?
Hata hujui nilifanya nini ndio nikanunua hiyo shamba.
We're just conversing. Ulifanya nini? Ukanunua shamba.
Hapana. Unajua tena kuna vitu vingine.
Unaweza fanya mwanamume alie.
Eh?
Amenunua shamba lakini sasa hawezi uza.
Uli mpaka unashangaa nini mbaya na huyu? Bado mpaka mwenye shamba analia na alinunua kivyake.
Na alichukua loan akalipa akanunua.
Nilinunua na wewe, nilinunua na wewe.
Sasa mke akamwambia, acha nikuambie hata kama hukununua na mimi. Hiyo shamba hauzi. Nimekuambia hauzi.
Sasa mpaka inaweza kuwa ni vita.
Hauzi.
Na usini point hivyo.
Nimekuambia hauzi hiyo shamba.
Nilinunua na wewe.
Hauzi.
Okay, ninakuuliza nilinunua na wewe hii shamba.
Shamba ni yetu, hauzi.
Shamba ni yako ama ni yangu?
Lakini wanaume wako na tabu.
Mpaka sasa kulia shamba ni yako.